Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tukiendelea ndugu zangu na kubainisha mambo mbalimbali yanayofungamana na ibada yetu tukufu ya Udhhiyya. Leo tunazungumzia fadluha, fadila za Udhhiyya. Yashhadu lima lisunnati al-udhhiyati min al-fadli al-azim qawlu rasuli sallallahu alayhi wasallam, inashuhudilia mengi yaliyomo katika sunna ya kuchinja kunako fadhila zilizokuwa kubwa. Kauli yake Mtume, rehma na amani za Allah zimwendee, ndiyo inayoshuhudilia. Ni kauli gani hiyo? Anasema mtukufu wa daraja, ma amila ibnu adama yauma nahari amalan ahabba ila Allah min iraqati dam, hajapata kufanya mwanadamu siku ile ya Idi ya annahari ya kuchinja amali au matendo yanayopendeza zaidi mbele za Allah kama kumwaga damu. Wa innaha, na hakika yake, bimaana huyo mnyama ama hiyo udhiya, la taati yauma alqiyamati biquruniha wa adlafiha wa ash'ariha, ataletwa siku ya Kiyama kama alivyo na pembe zake na kwato zake pia na magoya yake. Wa inna dama la yaqa'u min Allahi azza wa jalla, na hakika ya damu ya mnyama huyo itaangukia mbele za Mwenyezi Mungu mtukufu, bimakanin, katika sehemu maalum anayoijua mwenyewe Muumba, kabla an yaqaa ala al-ardhi, kabla damu ile haijaanguka ardhini wakati mchinjaji akimchinja. Fatayibu biha nafsan, basi zifanyeni uzuri hizo udhiya kwa ajili ya nafsi zenu. Wa qaulihi sallallahu alayhi wasallama, na kauli yake Mtume, rehma na amani za Allah zimwendee. Wakad qalu lahu, na hakika walikuwa wamesema masahaba kumuuliza ama kumwambia yeye Mtume, ma hadhihi al-adahi, hizi udhiya ni za nini ya Rasulullah? Qala, Mtume akasema, sunnatu abikum Ibrahim, hizi ni sunna za baba yenu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Qalu, basi wakasema bado masahaba, ma lana minha, twapata nini kunako hizo udhiya? Qala, akasema Mtume, bikulli sha'aratin hasana, basi kila unywele wa mnyama huyo achinjwaye wa udhiya laandikwa jema moja kwa idadi ya nywele ziliyopo katika mnyama husika. Qalu, basi wakasema masahaba tena, akamuuliza Mtume, fasufu, basi vipi na magoya nayo? Qala, Mtume akasema, bikulli sha'aratin minasufi, kila unywele kunako sufi, magoya hayo, hasana, basi mtu aandikiwa jema moja. Haya ndugu yangu, shime alaikum, ugoya mmoja, hisabu magoya nywele ziliyopo kwa mnyama kama vile ng'ombe au ngamia, ni kiwango gani cha unywele au cha nywele ziliyopo katika wanyama wakubwa? Achilia mbali hao ngamia na ng'ombe, rudi kwenye kondoo tu pamoja na mnyama kama vile mbuzi. Kwa hakika ni neema kubwa na ni upendeleo wa hali ya juu Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ni mtu mwenyewe kujitakia yasiyofaa na kujitakia mabaya. Kwa mwenye uwezo, huu ndio wakati na hii ndio fursa. Allah subhanahu wa ta'ala atupe uwezo, lakini si uwezo tu, atupe na taufiki na himma na nia zilizokuwa njema kuweza kutekeleza ibada ya kichinjo. Hii ni ibada kubwa na kila mmoja aielewe kwamba ukubwa wake ni wa hali ya juu, kwani baba yetu Adam alikuwa tayari, baba yetu Ibrahim alikuwa tayari kumchinja mwanawe Ismail, fuje mimi na wewe kuchinja wanyama. Wa shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.